Anapofuata utaratibu wa shetani kwa kwenda kwa mganga, anafanyiwa mazindiko, fanya hivi ndio uwe na mali nyingi.
Mm.
Tayari ina maana wewe unapewa uwezo wa kumiliki mali kishetani, na zile mali zile zinaenda kwa masharti. Utapokosea masharti yale, tayari umeshakosea na tayari adhabu inafuata. Ndio maana unakuta wengine wanaua watoto zao, wanaua wazazi wao ili kutimiza nini? Masharti. Sasa hebu fikiria mtu anapotoa kafara ya mtoto. Unaona, unapomwaga damu unaua. Tayari umeshatenda dhambi ya kuua. Ile wewe pasipo kujua unakuwa umeshashiriki dhambi ya kuua.
Sasa bwana, mimi nataka nijifunze kitu kimoja hivi kwamba kumbe sasa kwa waganga kuna kutoa sadaka, na sadaka hizo manake wanatolewa watu.
Sasa twende,
Usipokaa chonjo ndugu yangu, kumbe na wewe unaweza ukatolewa sadaka. Umeona, sio sadaka tena ya pesa, kumbe wanatolewa watu. Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa hiyo na sisi wale tunaomtegemea Mungu, je, tuna uwezo wa kutoa sadaka za wanadamu kama hawa?
hauwezi kutoka kwa sababu utajiri wa Mungu unatoka kwa Mungu. Yeye Mungu amesema atakubariki.
Mm.
Atakubariki kwa kazi za mikono yako.
Mm.
Utapokuwa unatenda kazi, mikono yako unafanya kazi, kazi iliyokuwa halali, kupitia ile mikono yako Mungu anakubariki.
Mm.
Na kile unachokipata na zile mali Mungu anakubariki. Hakitaweza kutawanyika, hakina masharti kwamba umepata mali ufanye hivi ufanye hivi, ile mali inakuwa ni ya halali, imetoka kwa Mungu.
Aha.
Sasa tuangalie yule mganga kilichotokea na wale watu ambao walikuwa wanamtegemea, kilitokea kitu gani?
Mm. Eh.
Hapa mstari wa 19 anasema kwamba basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Eh. Mm.
wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Mm. Mm.
Tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Umeona hapo?
Mm.
Kwa hawajasema kweli kwamba mtu tuliokuwa tunamtegemea lile pepo wamelitoa, ila wakageuza wakasema kwamba watu hawa wanabadilisha desturi za nini?
Mm. Mm.
Za Wayahudi.
Ah, yani walikuwa wanatengeneza kesi.
Wakawa wanatengeneza kesi ili kwamba kwa sababu tumaini la faida yao limetoweka.
Mm. Ah, kumbe yule alikuwa ndo tumaini lao.
Tumaini baada na mganga.
Walikuwa wanamtegemea mganga. Kama wewe vile unavyowategemea waganga. Ipo siku tumaini lako hilo litapotea kwa jina la Yesu. Mtegemee leo Yesu Kristo ili tumaini lako liwe la kudumu. Tuendelee.
Amina. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba tumaini, watu wengi wameweka tumaini kwa waganga.
Mm.
Ina maana akienda kwa mganga anamueleza shida zake, anampa masharti. Habari kuweka tumaini kwa Mungu, kumtegemea Mungu, amuombe Mungu ampatie pesa, ampe mali ili azimiliki kwa njia halali pasipokuwa na makafara, ina maana kwake haipo. Na atakapoona tatizo lolote tu anakimbilia kwa mganga. Sasa siku mganga amekufa
Sasa hapo kuwa anakuwa ameshapoteza na nilitumaini kabisa.
na tumaini limepotea, na unaweza kukuta mali zinafanyaje, zinasambaratika. Kwa sababu na unapokuwa wewe umemwamini mganga, ule utajiri, ina maana wewe unapumbazwa.
Zinapotea.
Tumaini inakuwa kwa mganga yule aliyokutendea, unamnyenyekea, lazima kila mwaka ukaonane naye. Wanaita mtaalamu.
Uende kwa mtaalamu.
Mtaalamu akakurekebishie.
Mm.
Kwa hiyo sasa lile tumaini, watu wameweka tumaini kwa binadamu kuliko kuweka tumaini kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo huyo mganga unayomtumainia anatumia nguvu za giza, ni pepo. Ndio hatimaye huyu mjakazi alikuwa na pepo, baada ya kulikemea lile pepo likatoweka, watu tumaini lao likawa limepotea. Kwa hata sasa mganga anatakiwa amwamini Yesu Kristo, aache uganga.
Mm.
Hali na yeye moyoni anajua kwamba ni pepo.
Kweli kabisa.
Hawezi akafanya uganga pasipo kufanyisha pepo. Ile roho inatoka wapi? Kwa nini wote wasitoe uganga na wasitoe utajiri? Utajiri gani unatolewa kwa masharti?
E bwana, kweli. Kwa hiyo bwana, tunakuja kugundua kwamba Mimi nimejifunza kitu kama ulikuwa unatusikiliza vizuri, kwamba kumbe ni kwa nini waganga wao hawajafanikiwa, lakini kuna watu ambao wamefanikiwa.
Umefanikiwa kwa sababu yule ni wakala.
Yule ni wakala, amewaunganisha na shetani moja kwa moja.
Kwa hiyo unapozidi kufanikiwa, anakupa leo umefanikiwa utajiri na imani inajengeka kwa sababu yule ni mganga.
Kwa
Kumbe pale unamwabudu shetani. Pale unakuwa unamwabudu shetani kwa sababu yule ni pepo.
Bwana, nimegundua kitu kimoja. Kumbe unavyokwenda kwa mganga kule unakwenda kujiandikisha moja kwa moja na unapewa tiketi ya kuelekea kuzimu, kama ndo hivyo. Naamini kabisa, kwa sababu kama yule ni wakala, maana yake sasa upate kujua kwamba na yeye hapo hayupo. Yaani na yeye sio yeye, ni wewe umeenda kule amekuunganisha na yaani yeye yuko pembeni, umekuja amepandisha pepo, ndo umefanya nalo kazi, limekuunganisha moja kwa moja katika njia ya kifo na mauti. Sasa moja kwa moja mimi nataka turejee katika kipindi kingine, nataka tujifunze kitu kimoja kwamba je, kuna faida gani za yule mtu ambaye amefanikiwa kupitia mafanikio halali ya Mungu na yule ambaye amefanikiwa kupitia shetani, tupate kulijua nalo.
Mafanikio ya Mungu yakikujia yenyewe yanadumu.
Yanadumu.
Yanadumu. Kwa sababu hata zile mali zinakuwa na ulinzi. Kwa sababu zimetoka kwake. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, ni ya mali ya Bwana.
Ni mali ya
Lakini shetani yeye katika ulimwengu amejiinua kujifanya kwamba hizi mali zote ni za kwake. Na ameweka ugumu juu ya utafutaji. Sasa ule ugumu wa utafutaji mtu anaona kwamba sasa nikimbilie wapi? Ndio sasa wakala yule shetani ndio anamtumia mganga ili kwamba sasa kimbilio liwepo pale. Ndio maana watu wengi wanaenda kule ili kwamba wafanikiwe. Utakapokuwa umeenda umeshajiunganisha, unamwabudu shetani pasipo wewe kujua, ila unajua kwamba ni mganga, au unatumia nguvu za giza.
Moja kwa moja.
Ila kwa mtu wa Mungu ukipata mali, mali zako zinakuwa na ulinzi, hazina masharti, wala hawezi kukupokonya, hazirogeki,
Hazilogeki. Oh, haleluya. Bwana, mimi napata kitu kitamu tena. Kumbe nimeshagundua kumbe mali ya shetani ina muda, lakini mali ya Mungu inadumu.
ni ya muda, inadumu.
Lakini pia kuna kitu kingine mimi naongezea ni kwamba hailogeki. Ila ukipata kitu kwa shetani kinarogeka, kinapotea. Sasa ni wewe kuchagua kitu kimoja. Je, umiliki fedha za shetani au umiliki fedha za Mungu? Na nishai kusikia kuna pesa za mkataba kwa shetani. Una kipindi cha miaka 5 utajirike, lakini unapotea. Kwa taarifa yako mimi nakupa tena kwamba sio kwamba unapotea, wewe katika ulimwengu wa roho unakwenda kutumikishwa sehemu nyingine, utabeba magunia katika ulimwengu wa roho, utafanya kazi zingine. Kwa hiyo bora ukahamia tu kwa Yesu, ukamiliki pesa halali, kwa sababu hazirogeki. Kwa hiyo mimi nataka kujifunza kitu kimoja tena kingine, umeona kwamba je, tufanyaje ili sasa watu wajifunze kumtegemea Mungu?
Amina.
Maana kuna Wakristo wengi ambao wanasali makanisani, lakini katika shida zao bado wanawategemea waganga. Tunafanyaje na hao watu wa makanisani?
Kwanza mtu anapokuwa anafanya mambo ya mchanganyo, Mungu hapendi mchanganyo. Kanisani upo, alafu kwa shetani upo. Mambo yako unayafanya kisiri kwenda kwa mganga ili kwamba akufanikishie, alafu unakuja kumwabudu Mungu. Ina maana Mungu unayemwabudu sio yule ndio anayekujibu. Kwa watu wengi wameingia makanisani kwa ajili ya kujificha, kuficha makosa yao yasionekane kwamba wanatenda jambo gani. Na asilimia kubwa wengi wanaenda makanisani wanajificha kule ili kwamba akifa aweze kuzikwa vizuri.
Bwana, kuna mambo mazuri. Kumbe kuna watu wanakuja kanisani ili mradi tu ajifiche ili ubaya wake. Maana ukiwa rafiki wa mchawi na wewe utakuwa mchawi. Mchawi siku zote, mganga siku zote ni mchawi, atakurithisha baadhi ya vitu. Sasa ukiwa unakuja sasa kanisani una baadhi ya vitu vya shetani, umeona. Kwa hiyo watu kutokana na hiyo mtaani kwamba wataonekana kama ndo wao ambao wanaweka vibuyu kwenye nyumba za watu, ambao ndo hao wanananilii wanaminya watu usiku, anaweza kaja pia kanisani ili ajifiche. Sasa je, tunawasaidiaje hawa watu?
Kwa leo sasa, leo tumeanzisha hili gumzo, tunataka tujue sasa na mbinu ya kuwasaidia hawa watu. Wewe unaenda kwa mganga, wewe unayemtegemea shetani na kanisani unakuja. Leo tuko na mtaalamu, tunamsaidiaje huyu mtu?
Yaani Mungu hataki michanganyo.
Hataki michanganyo kabisa.
Kama unataka kuwa kwa shetani, uwe kwa shetani. Kama kwa Mungu, mtegemee Mungu. Kwa kuwa wewe mwenyewe unakuwa unajidanganya nafsi yako. Unajua kwamba unaenda kanisani, mbinguni utaenda, hauendi kwa hali hiyo. Kwa sababu umekuwa na mabwana wawili.
Mbinguni aende.
Huwezi ukawatumikia mabwana wawili, utampenda huyu, huyu utamchukia. Na Mungu hampendi mtu huyo. Utajilaumu muda uliopoteza kuwatumikia mabwana wawili. Heri ungetulia kwa bwana mmoja.
Kuna swali jepesi nataka niulize. Swali jepesi kabisa, hata mtoto wa darasa la kwanza ana uwezo wa kuijibu. Wengi tumeumbwa na Mungu na nia yetu wote tuende mbinguni. Sasa je, wanaomtumikia shetani na wanaomtumikia Mungu ni wapi wanakwenda mbinguni? Najua ushajibu, ila nataka mtaalamu pia atujibu.
Wanaoenda mbinguni wale wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli.
Wanaomtumikia Mungu.
Usifanye vitu vya kisiri machoni pa Mungu. Mungu anakuona kwa sababu yeye anaijua mioyo yako yote, anaangalia mioyo yote dunia nzima. Kwa hiyo utapojificha, Mungu anakuona. Hata ujifukie chini, yeye anakuona matendo yako. Kwa nini kumdanganya Mungu? Ukimdanganya Mungu unajidanganya mwenyewe, kwa sababu wewe ndio utakayeishi. Maisha hapa duniani yanapita, ni mafupi. Ingawa utapata raha, utafurahia mali za dunia, lakini maisha ni mafupi. Maisha ya milele. Sasa unafurahia kuishi kwenye moto milele na milele.
Naogopa sana moto.
Kama unaweza ukavumilia kuishi kwenye moto milele kwa milele, basi hebu jaribu kuanzia hata sasa. Weka kidole chako kwenye moto angalau hata dakika moja ili ujipime.
Na hata dakika mbili.
Maana usiwe mwepesi wa kusema kwamba mimi mbele kwa mbele mimi nitaweza. Hebu jaribu. Jiko la mkaa, chukua kidole uweke, afu uvumilie hata dakika moja. Ukiona kama unaweza, basi unaweza kuishi kwenye moto wa milele.
Bwana, nashukuru tumekuwa pamoja nawe mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, na ushauri wetu wa mwisho ni kwamba kama wewe uogopi moto, basi kajaribu kuweka kidole chako katika moto uone kama utahimili hata sekunde mbili. Sasa siku ya mwisho basi kuna moto wa milele unaungua na haufi. Kaka, nashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi.
Amina, amina.
Amina, amina. Sasa nakukumbusha kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti pale chini. Hiki kipindi bado kinaendelea, tuna vipindi vingine vingi na mafundisho mengi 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 mengi. Usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kukomenti kila kipindi kinavyokuja. Basi tunakuomba kitu kingine, hivi vipindi vyetu usiache kushare na marafiki katika magrupu ya WhatsApp, ili tupate watu wengi, tupate kufunguka, ili wote moja kwa moja tuelekee katika safari ile ya kwenda mbinguni. Mungu awabariki na awalinde na azidi kuwapa baraka tele katika maisha yenu.